Masalheri wa mijini, vijijini na hata vitongojini. Jamani, Waswahili siku zote wanasema asiyejua kiini hata kila maini ni ya nini? Jamani mtazamaji wangu, kwani hayatapanda akilini. Lakini kwa kuwa tunalifahamu hilo, basi tunakuletea taarifa za NTV Mashinani kila jioni ili ufahamu kwa kina matukio ya kwenu na hata ya kwa wenzenu. Mashariki mwa Kenya kunani? Wanasema huko Makueni wananchi wanasema jamani, wana uwezo wa kujijengea kituo cha polisi ili kuwakomesha udaku wa halifu. Ila ukishuka huko Narok, wazee pia wanalo. Wanasema nini? Wanabatabata, mtazamaji wangu, kuhusu maana ya manufaa ya SHA na SHIF. Na si hayo tu, mtazamaji wa NTV Mashinani, hakimu anasema kwamba Gavana George Natembeya hataonana na wafuasi wake waliomtetea jana kufa kupona kwa siku ngapi? Siku 60. Na kwa hivyo basi hauna haja wewe kujipa shughuli, kwani shughuli ninazo mimi Frida Mwaka. Siku zote ukiniita nitaitika. Mtazamaji wangu, NTV Mashinani imeng'oa nanga rasmi na tunaanza na vipasho.
Lakini maombi yenye nilianza kuomba mimi mwenyewe ndio nimeona majibu.
Binti alitoweka miongo mitatu iliyopita kijijini Kamapengo, Kericho. Sasa amerejea nyumbani kwao. Wafanyabiashara ndogo ndogo Limuru waeleza ni kwa nini afadhali biashara kuliko kuajiriwa licha ya changamoto tele. Na katika tukafunge densi ya I Can Never Come Back imefika studio za Gumzo la Sato ambapo mhariri Lofty Matambo akimzengua mama mzungu kwa miondoko wa Afrika. Na mtazamaji, sasa tuangazie makuu ya siku. Rais William Ruto amekabidhi rasmi funguo za nyumba 1080 kwa wakazi wa mtaa Mukuru jijini Nairobi, ikiwa ni sehemu ya awamu ya kwanza ya mradi wa nyumba za bei nafuu. Mradi huu unatekelezwa katika eneo la Mukuru kwa Njenga ambalo sasa halitaitwa tena Mukuru Slums bali ni Mukuru New Estate. Rais Ruto aliongeza kuwa katika mradi huo kutakuwa na kituo cha biashara, shule za watoto, kituo cha afya na huduma nyingine muhimu kwa jamii. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslim pamoja na wadhamini wawili wenye tabia njema. Na kupitia kwa hakimu Charles Ondiek, mahakama imemzuia gavana huyo kutotembelea ofisi yake kwa siku 60. Aidha, mahakama imeamuru kwamba Natembeya, kunradhi mtazamaji, imeamuru kwamba Natembeya alikamatwa hapo jana na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC. Maafisa wa polisi wamewarushia vitoza machozi mamia wafanyakazi wa mpango wa afya kwa wote UHC baada ya kukongamana nje ya jumba la Afya House eneo la Upper Hill hapa jijini Nairobi. Hii ni baada ya serikali za kaunti kukataa matakwa yao ya kulipwa ifikapo Julai mosi. Wafanyakazi hao waliandamana barabarani wakibeba mabango wakitaka kuajiriwa kwao kuwekwa kudumu. Mgomo wa wahudumu hao umeanza rasmi hii leo. Karibu rasmi mtazamaji katika taarifa kamili za NTV Mashinani. Wafanyabiashara ndogo ndogo kote mjini Limuru wamenufaika na msaada wa bidhaa muhimu ili kuimarisha biashara zao katika jitihada za kuhakikisha kwamba wengi wanajitegemea. Ila wakati huo huo wengi walipata fursa ya kueleza baadhi ya changamoto ya gharama ya juu ya leseni ya kazi zao wanazotozwa na serikali.
Wafanyabiashara wamepigwa jeki kama njia moja ya kuinua biashara zao. Tuzungumze na baadhi yao watueleze wamepigwa jeki vipi na ni yapi wangependa kutoka kwa serikali.
Hii rangi imetolewa iko juu sana, kwa hivyo imetuinua sana hali ya kimaisha.
Nimefurahi sana leo kwa sababu nimesaidika na hii mashini ninafanya kazi nayo saa hii. Sasa tunaomba hii serikali ya kaunti Itusaidie tu kuteremshia hii bei ya license. Iko juu sana, iko juu sana. Hata tukinyoa saa hii tunanyoa, hatuoni kitu kwa sababu tunalipisha customer wetu bei rahisi. Kwa hivyo license iko juu sana. Serikali kuu tusaidieni sana kutufunguzia hii license.
Tulikuwa na vikundi ya watu ya kunyoa nywele, watu ya saloon, watu wa mechanic, grupu hizi zote na za wakina mama ambao ni wakongwe, hawa wote tunawashughulikia watu karibu 300. Alafu tuko na mpango ya kwenda kwa mama mboga, vikundi zote ambazo ziko Limuru tunaangalia ni vipi tunaweza kuwasaidia. Huu mpango unajua ni ule mpango wa serikali hii ya Kenya Kwanza. Tulikuwa jumuiya wakati tulisaini chata ya Kiambu ya kusema tutakuja kusaidia wale watu wako chini.
Mbeleni hatukuwa na mashini mzuri sana, lakini leo tumeweza kufaidika na mashini mpya, mashini mzuri, na hizi zinatusaidia sana hasa sisi vijana katika kuweza kufanya kazi yetu, na tunashukuru Mheshimiwa Kiragu sana.
Hii ni njia moja ya kutuinua. We are very happy cause zitatusaidia sana.
Tulikuwa na mashida mingi, shida tukiombana maspana, lakini saa hizi kila mtu amepata yake. Ndio maana tunashukuru sana kama sisi kama makanika, ikiwa chairman wa hapa tumesaidika sana.
Matarajio ya wafanyabiashara hawa ni kwa serikali kuu na ile ya kaunti kuweka mikakati ili kuweza kuinua biashara hizi hata zaidi. Abraham Gadesha, runinga ya NTV Kiambu.
Haya mtazamaji, tukitoka Kiambu ni kwamba wakazi na wanaharakati wa kaunti ya Tana River hii leo wamewasilisha hoja zao kwa kikosi kazi cha rais kuhusu ukatili na mauaji ya kijinsia, wakielezea mapungufu makubwa katika utekelezaji wa sheria. Na kwa mujibu wa wakazi, machifu, manaibu wao pamoja na maafisa wa polisi mara nyingi huruhusu mianya ya dhuluma, jambo linalozuia upatikanaji wa haki hasa kwa waathiriwa wasiojiweza.
Muko na furaha? Asante sana. Then senior principal magistrate was to come.
Tupo mjini Hola, kaunti ya Tana River, ambapo siku hii ya leo kikundi kazi cha kuchukua maoni kuhusu dhuluma za kijinsia na vilevile mauaji ya wanawake kiliweza kufika katika eneo hili kuweza kutangamana na wakazi, mashirika mbalimbali na vilevile vitengo vya usalama. Basi kumbuka kwamba serikali kuu iliweza kutenga shilingi milioni 100 ili ikaweze kuangalia masuala ya jinsi watakavyoweza kupambana na dhuluma za kijinsia na vilevile mauaji ya wanawake ambayo yamekuwa yakikithiri katika taifa letu. Siku hii ya leo kikundi kazi hiki kimeweza kufika katika mji wa Tana River ambapo wamekutana na kusanyana na wanaharakati mbalimbali na wananchi vilevile ambao walitoa hoja zao kwa kina kama vile tutakavyosikia kutokana na baadhi ya wananchi ambao tuliweza kuzungumza nao na wanaharakati tuliweza kuzungumza nao. Basi hoja zao zilikuwa ni kama hivi.
We will be very keen not just to recommend from what has been stated. Yes, we'll take it in, but we'll want to do the deeper analysis and make sure that whatever recommendation we give, not just on rescue centers, but in entirety is grounded on practicalities of resourcing, on the policy frameworks available, and also sustainability.
Tukiangalia hata kesi za defilement peke yake za wasichana kule Waldena specifically area ambayo iko 200 kilometers from hapa Hola town, saa hizi tuko na kama kesi tatu ambao washukiwa wote mpaka sasa hajashikwa, na ni kwa sababu provincial administration wanaenda kufanya mambo ya kangaroo courts ya kuelewana na wazee kumaliza kesi chini ya mti. Kama sivyo, anaelewana na wale watu na anawaambia watoroke. Kwa hivyo hatukuweza kushika wale wahalifu waliotenda zile vitendo za kinyama kwa sababu provincial administration wanahusika kuhakikisha kwamba wale watu bado hawajashikwa.
Tukipeleka hizi cases kwa kotini, hii kesi inaenda kucheleweshwa, inaenda kuhongwa. Huyo mwenye mko pamoja kama bwana anahonga, family wanakupatia changamoto, wanakuita mwanamke mbaya, wanaleta ile mila, wanasema mwanamke hafungi bwana yake. Ukienda kotini unaambiwa fungua file ya 10,000, 20,000 huna, alafu kesi pia zinaenda kucheleweshwa.
Steven Oduor, NTV Mashinani, kaunti ya Tana River.
Haya, mtazamaji wangu, ni kwamba furaha na shangwe zilitawala katika kijiji cha Kamapengo, eneo bunge la Ainamoi Kericho, ambapo mama wa watoto wanne aliporejea nyumbani baada ya kutoweka kwa zaidi ya miongo mitatu. Jacqueline Chelangat mwenye umri wa miaka 49 anaripotiwa kuwa aliolewa akiwa na umri wa miaka 16 na mzee aliyekuwa mchungaji wa mifugo, na tangu wakati huo hakuwahi kuonekana tena. Kurejea kwake kumezua hisia mseto miongoni mwa familia na hata wakazi wa kijiji hicho ambao kwa muda mrefu walikuwa wamepoteza matumaini ya kumwona tena. Mwanahabari Winnie Chepkemoi alihudhuria na kushuhudia mbwembwe hizo.
Familia na wanakijiji kutoka eneo hili la Kamapengo katika eneo bunge la Ainamoi leo wamejawa na furaha, na hii ni baada ya msichana wao anayeaminika kutoweka nyumbani miaka 33 kurejea nyumbani.
Niliweka maombi yangu tu mbele. Maombi nilienda hiyo miaka yote, maombi nilienda, lakini sikufaulu. Lakini maombi yenye nilianza kuomba mimi mwenyewe ndio nimeona majibu.
Sikuwa najielewa nikienda na yeye, nilienda tu. Kuna masehemu alikuwa akini time nikitoka shule na ananiita, na kumbe vile alikuwa akiniitanga chakula chenye nilikuwa nakula labda alikuwa anaweka dawa ndani. Sasa ya kunifanya nikuwe mjinga nisikumbuke nyumbani.
Kwa kweli alipotea kwa miaka mingi sana. Hiyo miaka ya 92 mimi nilikuwa na miaka 6, na dada yangu huyo ndio alikuwa ananilea, alikuwa ananichunga wakati mama ameenda shughuli za kibarua ya hapa na pale. So siku moja wakati nilikuwa ni hali yetu ya watoto ya kungoja ule mtu ambaye anakushughulikianga afike, hakuweza kufika. So tukapata habari kwamba ametoroka, ametoroshwa na mzee fulani alikuwa anaishi area hii akifanya vibarua vibarua.
Baadaye kitu yenye alikuwa amenifanyia ikatoka na nikakumbuka kuja nyumbani. Nikapanda gari, nikashuka town. Kufika town hapo nikajiuliza sasa vile nimefika town nitajieleza, nitajua nyumbani ni wapi. Na nilitoka nyumbani nikiwa na mwaka hiyo yote 33 yenye nilipotea nje. But nikakuta Msamaria mwema akaniambia hauwezi potea huko, huwezi kupotea kwenyu, utasema tu sehemu ile yenye wewe ulikuwa unajua sana na utafikishwa tu huko.
So vile alifika Cheruto ndio akaulizia nyumbani, pia anajua baba kwa majina. So vile alifika pale Cheruto akasema ninaenda kwa Benjamin Koske, mimi ni mtoto wake. Ndio wale ambao walimpata pale wakamwelekeza akafika nyumbani.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho, langu jina ni Winnie Chepkemoi.
Haya, mtazamaji wangu, na bila shaka wanasema mwenda tezi na omu marejeo ni ngamani. Hiyo taarifa ndo imenipelekea mimi tu kuuliza hili swali katika mitandao ya kijamii. Je, unadhani ni kipi humfanya mtu atoweke kwao bila kusema aliko kisha arejee baada ya miaka 30? Hivi sasa mtazamaji wangu, wacha tujitose kidogo katika mitandao ya kijamii tuone Wakenya wana lipi la kusema. Damaris anasema ni madharau jamani. Frida Nicholas K Ruto anasema ni kuonyeshwa madharau. Ehe, GK anasema ni wazazi sumu ndo wanafanya tutoweke sisi. Na kuna mwingine hapa anaitwa Mark Michael anasema hata yeye hajaenda nyumbani kwa miaka 11 na asitafutwe. Tukisonga tu chini kidogo, naona jumbe bado ni nyingi zinazidi kutiririka. Kuna mwingine anajiita Zaha anasema mimi ninachokipitia hivi sasa Frida, sitaki kutafutwa na sitarudi nyumbani. Ilhaji anasema ni uchawi, na kuna mwingine tu anasema ni Kasongo. Sasa sijui Kasongo anamfanya vipi asirudi nyumbani. Kasongo ni nani tena? Haya, mtazamaji wangu, unachukua mapumziko mafupi, lakini kuna haya yajayo. Damu ya Gen Z ni nzito kuliko maji. Takujuza ni kwa nini wameamua kutoa damu yao ili kuokoa maisha ya wahitaji hospitalini Kakamega.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Kama njia mojawapo ya kupunguza mahangaiko ya wale wanaotafuta huduma ya kuongezewa damu katika hospitali ya rufaa mjini Kakamega, kundi la vijana wa kizazi cha Gen Z walifika kwenye hospitali hiyo kwa kujitolea kutoa damu itakayotumika kwa wale ambao wanafika kwenye hospitali hiyo wakiwa wamepoteza damu kupitia kwa ajali pamoja na magonjwa mengine. Vijana hao ambao ni mashabiki wa klabu ya mpira ya Chelsea ya Uingereza wanasema idadi kubwa ya wagonjwa wanaofika kwenye hospitali hiyo, haswa wale ambao wamepata ajali, huteseka wanapoitishwa damu. William Akos anaarifu.
Damu ambayo wamejitolea kutoa leo pia itasaidia wagonjwa wetu, particularly alongside Kakamega Kisumu Highway. Kuna ajali mingi huwa zinatokea and such casualty cases zikitokea na huwa zinaletwa hapa, zinakuwa handled sana sana hapa the General Hospital.
Ndio juhudi ambazo zinaendelea kuwekwa na vijana kaunti ya Kakamega kuhakikisha kuwa wamepiga jeki matibabu katika hospitali ya rufaa mjini Kakamega.
We are here with our fellow Chelsea Kenya fans to save lives and to nurturing mothers.
Hii ni afueni kwa wagonjwa ambao watakuwa wakifika hapa na kutafuta huduma ya matibabu, haswa wale ambao wanatafuta kuongezewa damu.
Maybe you can get a person amepata ajali pale nje, amepoteza damu, hii damu itamsaidia. Kuna wale wagonjwa wamezaliwa na sickle cell diseases, hiyo wakati wanaenda chemotherapy wanahitaji damu pia. Kuna magonjwa kama cancer, like for example for cervical cancer patient, unaona wanakuwa sana sana wana bleed na wanahitaji pia damu. And
Vijana hawa ambao ni mashabiki wa klabu ya Chelsea kule Uingereza wamepiga jeki hospitali hii kwa kujitolea kwa kupatiana damu pamoja na vifaa vingine kwa wagonjwa ambao wako hapa.
In most cases, we have young mothers here. We have those who got pregnant maybe unaware, some maybe through some very difficult circumstances. So we took that opportunity to support them, give them the little that we have.
Ingawaje vijana hao wanataka damu ambayo imetolewa kuhakikisha kuwa inatumika kwa wagonjwa ambao wanafika hapa na kutafuta huduma hiyo.
Ni sasa hiyo damu tunaomba tu ya kwamba wananchi sisi tunatolewa damu, tunatoa damu bure, alafu wanataka tuuziwe. Saizi hatuna hela, hatuna pesa, alafu tunaomba ya kwamba Kenya hii yetu mahali tumefikia, tunaomba usaidizi.
Na hatuko tu Chelsea Kenya Kakamega branch, tuko na Meru, tuko na Mount Kenya, Mombasa, so tumekuwa all over the country. Right now you are even traversing up to other East African countries like Uganda and Tanzania and Rwanda.
William Akos, NTV Mashinani, nikiwa katika lango kuu la hospitali ya rufaa mjini Kakamega, kaunti ya Kakamega.
Na leo mtazamaji, tunakafunga na mhariri mkuu wa dawati la Kiswahili Lofty Matambo aliyenaswa akimzengua mama mzungu na miondoko ya Kiafrika kwenye wimbo unaovuma kwenye mtandao wa TikTok, I Can Never Come Back. Jamani, ni vitu ambavyo unavikosa usipotazama Gumzo la Sato kila Jumamosi saa 12. Lakini kwa sasa niruhusu tu niseme kwaherini. Mie siku zote niiteni Frida Mwaka nitaitika, alafu baadaye ataingia Nick Wambua ndani ya NTV jioni. Tukafunge.